Mpaka hapa Mao, na kama kungekuwa na tatizo basi pangekuwa na milio ya magari ya kuwapeleka watu hospitali, lakini kwamba halijatokea hilo, kila mmoja yuko vizuri. Kwa hiyo tunapaswa sana kumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Jambo la pili, nitamke kabisa kwamba shughuli ya bonanza ya michezo baina ya Baraza la Wawakilishi na NMB nimeifungua kabisa rasmi, na ninaanza na hilo ili kukupeni dalili kwamba sitazungumza sana, ili kukupeni fursa muanze kushindana kabla miili haijavunda, maanake matembezi yalikuwa marefu. Lakini pia nichukue nafasi hii kuwashukuruni sana wote ambao tumeshirikiana, lakini sote kwa pamoja tunatambua na tunashereheka pamoja na wenzetu benki ya NMB, kwanza katika muendelezo wa sherehe yao ya kutimiza miaka 25. Wao wamekuwa na birthday ndefu kidogo, na ndani yake ndo tunaendelea na sisi kushirikiana nao, na tunashirikiana nao kwa sababu na wao hawana dogo kwenye kushirikiana na watu. Wakienda kuombwa mashirikiano ya jambo lolote, sisi wenyewe Baraza la Wawakilishi ni mfano, huwa tunawaenda kwa maombi yetu mbalimbali, lakini majibu yao kama nilivyosema huwa hawana dogo, wanafanya mambo makubwa sana. Lakini ukubwa wa mambo wanayoyafanya katika mashirikiano ndio huo huo ambao umeikuzisha sana hii benki. Miaka hiyo waliohitaji iliyopita, sote tunakumbuka hii benki ilikotokea. Sasa hivi ni miongoni mwa benki kubwa sana hapa Tanzania, na wameenea nchi nzima. Na kwa kwetu sisi hapa kwa bahati walianzia Pemba kabla hata hawajaja Unguja. NMB walianzia Pemba, lakini sasa hivi wapo Unguja, lakini wapo katika uimara wa hali ya juu sana. Kama mlivyosikia, wana mpaka ATM za kubadilisha fedha za kigeni hivi sasa hivi. Wanayo moja airport na wanataka kufungua nyingine Mji Mkongwe, nimearifiwa. Sasa tuone ukubwa wa namna ambao hawa watu wamekuwa, na ukuaji huu hauji isipokuwa ni kwamba ni sisi, mashirikiano baina ya wao na sisi yanavyozidi kukua vile vile. Wateja kila unavyowatreat vizuri ndivyo unavyowapata wengi. Hivi sasa hivi wana mashindano mbalimbali. Wakati mwingine matumizi yako ya kawaida tu kwenye akaunti yako unapata na ujumbe kwamba umeshinda jambo fulani au unatakiwa uje ushiriki jambo fulani. Kwa hiyo hilo ni jambo kubwa sana kuonyesha kwamba hii pamoja na kwamba inawahudumia wateja ya benki, lakini pia inajali kwamba kwa sababu unatumia sana na fursa ile ambayo wao wameitoa, basi wanakupa zawadi. Na matangazo yao tumekuwa tunaona kuna vitu mbalimbali ambavyo vinatolewa. Unaweza ukajikuta umeletewa friji ambalo hujapangiwa, hata ulikuwa hujajipangia kulinunua kwa wakati huo, lakini matumizi yako tu ya ule mtandao wao ukajikuta kwamba wanakupigia simu wanakuambia leo umeshinda friji, leo umeshinda mashine ya kufulia, leo una bodaboda. Lakini yatakuja makubwa zaidi kwa mwendo huu wanaokwenda. Mimi nichukue nafasi hii niwapongeze sana NMB na muendelee sana kuyafanya haya. Hizo benki kubwa hata huko duniani zilianza hivi hivi, walianza chini, lakini walikuwa kwa sababu ya mashirikiano kama haya ambayo nyinyi mnayafanya pamoja na wateja wenu. Kwa hiyo mimi napenda nikupongezeni sana NMB, lakini nipongeze sana pia bodi ya wakurugenzi kwa kuendelea kuilea hii benki. Hii ni benki yetu, wengi wetu ni wateja na mambo wanayoyafanya ni makubwa na tunayatambua, na hatimaye ndio yanawafikisha hapa. Na nizidi kukusifuni kwamba nyinyi mkiamua kufanya jambo hamna dogo. Hamna dogo, nyinyi huwa mnalizidisha zaidi. Kwa hiyo linafana, linapendeza. Wanatuambia kwamba watachukua makombe hapa leo. Tumekuwa na kawaida sisi Baraza la Wawakilishi kuchukua vikombe vilivyo vingi hapa kwa sababu hawana dogo. Tunataka tulithibitishe hilo leo, tuone itakuwaje. Baraza la Wawakilishi, mimi nawatumainia sana wajumbe wa Baraza la Wawakilishi, nawatumainia sana watendaji ambao mpo hapa. Kama kawaida yenu ni kuchukua vikombe. Vikombe kule ofisini kwangu sina tena pa kuviweka. Sina maana kwamba msivilete zaidi. Tutatafuta trophy cabinet nyingine ili tuendelee kuvipanga hivi vikombe. Kwa hiyo nyinyi vileteni tu, hata cha mashindano ya kuku. Hakikisheni kila ambacho kinakuja tunakishinda Baraza la Wawakilishi. Tunashinda ili kuwapa nguvu zaidi wenzetu NMB wanapokuja na wanaposema hawana dogo waweze kututhibitishia. Kwa hiyo mtihani upo leo kutoka kwenye Baraza la Wawakilishi. Kwa hiyo muwape changamoto ya kuweza kuona kwamba wana Wanathibitisha kwamba wao hawana dogo kwenye jambo lolote. Baada ya hayo machache, leo kwa sababu ni siku ya mashindano, kwa muda mwingi sana tulikuwa na kivuli, lakini naona najua sasa limeanza kuchomoza. Mimi naomba niishie hapo. Nimeshasema kabla pale nilipoanzia kwamba nimeyafungua rasmi na haya mashindano. Hili bonanza tutakuwa nalo leo kutwa nzima, lakini na jioni bado tutakuwa na wenzetu NMB, na wakati huo tutajua nani amepata vikombe zaidi.
Moja, twende.
Usisahau kulike, kucomment na kushare. VOP Online TV.